Maandalizi ya tamasha la kuombea taifa letu la Tanzania na kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanaendelea, na nataka niwaeleze kwamba mpaka sasa tumeshakamilisha mambo mengi kwa asilimia 90. Kilichobakia tu ni kwa ajili ya kusubiria siku husika, na tamasha hilo litafanyika tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022 katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Nataka niwaambie wapenzi wote wa muziki wa Injili, wakazi wa mkoa wa Mwanza, majirani wa maeneo ya mkoa wa Mwanza, wajiandae na tamasha kubwa, tamasha la kimataifa, tamasha la kuombea nchi yetu, tamasha la kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu rais wetu ana majukumu mengi sana. Tunahitaji lazima tumweke kwenye maombi ili anapofanya majukumu yake yaweze kwenda vizuri. Bila maombi, kusema ukweli, bila maombi mambo hawezi kwenda. Lazima tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa tumweke rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika maombi, kumuombea ili aweze kutekeleza majukumu yake vizuri kabisa na kuiombea nchi yetu ili tuweze kuendelea kuwa na umoja na mshikamano. Kwa hiyo tamasha hilo litafanyika tarehe 6 mwezi wa 11 katika ule uwanja wa CCM Kirumba. Na waimbaji mbalimbali wameshathibitisha kama vimeshawataja kwamba waimbaji wakina Rose Muhando, Christina Shusho, Boniface Mwaitege na waimbaji kutoka mataifa mbalimbali kama vile Kenya, Rwanda. Tuendelea kuwataja waimbaji hao kadri siku zinavyoendelea kuja, lakini tamasha letu liko vizuri. Na leo rasmi nataka nimtaje mgeni rasmi. Mgeni rasmi wetu leo ni Mheshimiwa Abdulrahman Kinana. Huyo ndio mgeni wetu rasmi katika tamasha letu. Makamu mwenyekiti wa CCM ndio mgeni rasmi wetu, ndugu Abdulrahman Kinana ndio mgeni wetu rasmi katika tamasha letu ambalo litafanyika tarehe 6 mwezi wa 11 katika ule uwanja wa CCM Kirumba. Nataka niwaambie wakazi wa Mwanza wajiandae, na pia nataka niwaambie watumishi wa Mungu wote katika mkoa wa Mwanza, tumeshirikiana nao vizuri na wamethibitisha wote kwamba wote watakuwepo katika tamasha hilo. Tamasha hilo si la kukosa, na tuna waimbaji wengi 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 wengi. Nataka niwaambie wakazi wa mkoa wa Mwanza wajiandae na tamasha kubwa, tamasha la kimataifa ambalo litafanyika katika mkoa wa Mwanza siku ya tarehe 6 mwezi wa 11 2022.
Ya, kama kawaida wakati siku zinaendelea kabisa kukamilika, tumebakiza siku chache sana sana. Tayari kabisa mkurugenzi alishawasiliana na kuweka mambo sawa na wasanii mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Kwa habari tu kabisa, breaking news, tuna wanamuziki wazuri kabisa ambao wamefanya vizuri kwenye mataifa ya kwao kama Rwanda. Tutakuwa na msanii mmoja anaitwa Joshua Ngoma. Huyu amefanya vizuri sana na amechukua tuzo nyingi sana katika nchi yake ya Rwanda. Kwa hiyo atakuwepo katika tamasha kubwa la kuombea nchi na kumwombea Mheshimiwa Rais. Pia tutakuwa na wasanii wengine kutoka nchini Kenya, lakini ambaye tayari mkurugenzi alisha confirm naye anaitwa Evelyn Wanjiru, ambaye tutakuwa naye kabisa, ameconfirm atakuwepo kwenye tamasha la kumwombea Mheshimiwa Rais, na watafika mapema kwa ajili ya kufanya mazoezi, kwa sababu wamesema wao watafanya live. Watafanya live kwa sababu nyimbo zao ni nzuri na zimekuwa ni hit song, wataimba na wananchi wa Mwanza. Kwa hiyo mkazi wa Mwanza na wakazi wa vijiji vya hapo karibu na Mwanza mnakaribishwa sana muweze kufika. Ni tamasha kubwa sana ambalo halijawahi kutokea. Kwa hiyo karibu sana, karibuni sana, karibuni sana na Mungu awabariki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.